Asubuhi tena, jogoo anawika. Macho yangu yanafunguka kutoka katika usingizi mzito. Na kumbe nuru ya asubuhi inapiga kuta za nyumba yangu. Kisha natoka, natazama pamekucha. Furaha inajaa moyo wangu. Tabasamu la uso wangu linaashiria amani. Basi ngoja niende kazini kwangu ili kuyaanza majukumu ya siku. Salamu kwa jamii yangu, watu naowafahamu na kuwapenda. Ni jadi yangu kuwasalimia kila wakati. Wow. Michezo ni jadi yangu. Tazama watoto wazuri wanacheza, wanafurahi. Wanaifanya siku yangu inazidi kupendeza, huku wakifanya sura yangu kuendelea kuwa na tabasamu. Geti linanipokea kwa bashasha. Salamu kwa wafanyakazi wenzangu. Salamu kwa ndugu zangu. Ni hatua zangu sasa kuelekea ofisini. Ninamkuta bosi kwa tabasamu akiwa katika mazungumzo. Basi wacha niruhusu mazungumzo haya. Kisha naingia ofisini kwa tabasamu mwanana. Nakaribishwa kiti na keti. Hapo ndipo mwanzo wa mabadiliko ya siku yangu. Ile furaha iko wapi tena? Taarifa ninazozipokea zinaoshtua moyo wangu. Ndo nimeacha kazi, ndo sina thamani tena, ndo nimefukuzwa. Ni taarifa inayoshtua moyo na kupoteza kwenye ramani yake. Familia inanitazama, ndugu wananitegemea. Nitafanya nini? Ofisi imekuwa chungu, kiti hakikaliki. Ufahamu wangu haujatulia, ni kama upupu katika nywele za kichaa. Ni wapi nitapokea faraja? Ni wapi nitapokea tumaini? Hata jamii naona kama imenitenga. Sina jawabu wala njia ya kutokea. Ni kama malaika katika njia ya mpotevu, kama ujumbe mzuri kwa aliyekata tamaa. Tazama tumaini linaingia tena. Tazama ujumbe wenye faraja unakuwa tena moyoni mwangu. Ni nani huyu ameniletea habari hizi? Habari zinazoupa furaha moyo wangu na kurejesha tumaini tena. Habari za Yesu. Huyu Yesu ni nani? Mbona ana nguvu kiasi hiki? Kwa sekunde na dakika hizi ameondoa huzuni iliyojaa moyo wangu, shida iliyosumbua kichwa changu. Tazama ni mwenye furaha. Tazama amani imeshuka ndani ya moyo wangu kama maji kwenye koo la mwenye kiu jangwani. Ndiposa anazipokea habari za mkutano wa Injili. Mkutano huu wenye nguvu za Mungu utakaofanyika Mburahati, Kingston.
Kufunguliwa na kuwekwa huru ni jadi ya mkutano huu. Wale ambao walipita kwenye changamoto kama mimi, na mimi pia nahusika moja kwa moja kuwaalika. Faraja hii iliyo ndani ya moyo wangu ije kwenu pia. Ni siku ya tarehe 3 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8. Njoo pokea muujiza wako. Saa 10 jioni mpaka saa 12. Njoo pokea muujiza wako.